Kilele bwana cha mkutano na kikao chao cha kwanza cha mkutano wa NATO, si ndio? Umehitimishwa jana katika jiji la Washington DC pale nchini Marekani, na kubwa kwenye maadhimio yao wameahidi ahadi ya kuweza kuimarisha muungano wao na kuweza kuongeza uungaji mkono kwa taifa la Ukraine. Sawa? Kwa hiyo wamejidhatiti kwa moja kwa moja na wote wameshakubaliana kwamba sasa Ukraine sisi tumweke kuwa miongoni mwa mwanachama ambaye kwa sasa hivi yupo kwenye matatizo. Kwa hiyo kama yupo kwenye matatizo na kauli mbiu yetu ni nini? Ni kusaidiana.
Ndio.
Kwa hiyo tunaenda kusaidiana moja kwa moja ili kuweza kumuondoa kutoka hatua ambayo yuko nayo. Kwa hiyo Marekani pamoja kwamba kwenye mkutano huo ilikuwa wamezungumza kuhusiana na kuimarisha muungano wao, lakini pia kuweza kuisaidia Ukraine. Pia ikasema kwamba yenyewe kuanzia mwaka 2026 itaanza kupeleka makombora ya masafa marefu nchini Ujerumani. Ujerumani ni mwanachama unajua wa NATO, na wataanza kupeleka kuanzia mwaka 2026, hatua ambayo ni muhimu, akisema kwamba Joe Biden kwamba ni hatua ambayo inalenga kuweza kudhibiti ongezeko la kitisho kutoka kwa Urusi barani Ulaya. Sawa? Na hiyo ni moja ya hatua ambayo wameweza kuifanya.
Ndio, ndio.
Na chini ya makubaliano ya mataifa hayo yaliyotangazwa kwenye mkutano wa kilele wa NATO mjini Washington DC Marekani, imepeleka ama itapeleka silaha nzito ambazo haijawahi kupeleka Ulaya. Elewa, itapeleka silaha nzito ambazo haijawahi kupelekwa katika bara la Ulaya, hususan katika nchi ya Ujerumani. Na wanasema ni tangu enzi za vita baridi, ikiwa ni onyo la wazi kwa wazi kwa Rais Vladimir Putin wa Russia kwamba hii bwana usichokoze hapa, tayari sisi tunao uwezo wa kuweza kujitetea kwa namna moja ama nyingine.
Ndio. Huu ni moto mwingine.
Na taarifa hiyo ya pamoja ikasema kwamba maandalizi ya kupelekwa silaha hizo kwa awamu ambazo ni pamoja na makombora ya masafa marefu tayari unafanyika, na hatua hiyo ingeweza kuona namna ambavyo inaweza ikasaidia makubaliano ya nyuklia kati ya Marekani pamoja na uliokuwa Umoja wa Kisoviet ambao ni mwaka 1987 lakini yakavunjika mwaka 2019. Na kwenye mkutano huo wakuu wa ushirika wa NATO aidha wamekubaliana pia kuweza kuiongezea Ukraine msaada wa kijeshi wa karibu dola bilioni 40 mwaka ujao 2025, ikiwemo pia zile silaha na vitu vingine ambavyo vitakuwa vinapelekwa katika taifa hilo. Sasa rais pia wa Ukraine alialikwa, unajua, alikuwa pia ni mmoja kati ya waalikwa katika mkutano ule wa ikiwa inatimiza kama miaka 75 hivi ya muungano wao. Na yeye kubwa zaidi akasema kwamba rais wa Ukraine sasa Volodymyr Zelensky akasema kwamba dunia isinyamaze kimya, isisubiri uchaguzi wa Marekani ufike mwezi Novemba ndio waweze kuchukua hatua bila kukomesha mashambulizi dhidi ya taifa lake Urusi dhidi ya taifa lake la Ukraine. Kwa hiyo anasema kwamba wakati Marekani ipo inaenda kwenye uchaguzi, yani dunia isikae kimya ikabaki inaangalia tu uchaguzi wa Marekani wakati Urusi bado anaendelea kutuma makombora kwenye nchi yake ama ardhi yake.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo wasisubiri mpaka uchaguzi upite. Na nia yake ni nini ama dhamira yake, kwa mujibu wa wachambuzi, anasema kwamba anapata hofu kwa maana kwamba kama ataingia Donald Trump na yeye akazuia kwa sababu kwa hiyo isifike wasubiri mpaka Novemba uchaguzi ufanyike, apatikane sijui nani rais wa taifa hilo, ndipo waone namna ambavyo anaweza kupiga kelele kuhusiana na hilo.
Ndio, ndio. Inawezekana akazuia. Ni kweli.
Wakati anazungumza, kutakumbuka kwamba kuna mashambulizi pia yamefanywa, inasemekana yamelenga katika moja ya hospitali ambazo ni muhimu kweli kwenye eneo la Kivu pale. Kwa hiyo ni moja kati ya mambo ambayo bado yanaendelea. Wakati wao wamekaa kwenye mkutano wao wa NATO, lakini bado huku mambo mengine yamekuwa yakiendelea. Russia amekuwa akiendelea kufanya mashambulizi katika miji mbalimbali kwenye taifa la Ukraine. Kwa hiyo ndio maana akasema kwamba dunia isikae kimya kwa sababu vita bado vipo na bado anaendelea pia kushambuliwa kwa namna moja ama nyingine ya taifa la Urusi.
How can we keep making the shield stronger? One answer must be to strengthen our industrial base. Right now, Russia is on a wartime footing with regard to defense production. They're significantly ramping up their production of weapons, munitions, and vehicles. I'm very pleased that today all NATO members are making the pledge to expand our industrial base and our industrial capacity, like our defense spending commitment. This is a critical step to maintaining our security. The first time ever, every NATO nation is pledging to develop plans for defense production at home. We can and will defend every inch of NATO territory.
Everyone is waiting for November. Americans are waiting for November in Europe, Middle East, in the Pacific. The whole world is looking to autumn, looking to November. And truly speaking, Putin awaits November 2. It's time To step out of the shadows, to make strong decisions work, to act and not to wait for November or any other month. To this end, we must be strong and uncompromising all together.
Ni lazima tuendelee kuwa imara kwa pamoja ili tuweze kumaliza vita ya Russia dhidi ya Ukraine, kwamba tusisubiri Novemba.
Ndio.
Na kila mmoja anaangalia Novemba akisubiri labda Novemba uchaguzi upite, lakini hali sio nzuri kwenye taifa lake, akimaanisha kwamba wote kwa pamoja tutabidi tuunganishe nguvu ili kuweza kukomesha vita hivyo, na wito umeenda kwenye mataifa yote ulimwenguni. Sasa kwa mataifa yale ambayo hayafungamani hafungamani na upande wowote ule, na hataki pia kuweza kuona hiyo issue ikiwa inaendelea.
Ndio.
Kwa hiyo jana umefungwa mkutano wao wa NATO ambao ulikuwa umewakutanisha toka Jumatatu, lakini jana ndio wakahitimisha.
Ndio.
Kwa hiyo miongoni mwa yale yaliyokuwa yanazungumziwa ni juu ya masuala mazima ya kiusalama katika mataifa yao na namna ambavyo wanaweza kumkaribisha mwanachama mpya Ukraine, na lakini pia kuweza kumsaidia, na hatimaye masuala mazima pia ya uimarishaji wa usalama katika bara la Ulaya ikiwemo Ujerumani ambayo yenyewe Marekani kuanzia 2026 itaanza kupeleka makombora ya masafa marefu, lakini pia silaha nzito nzito ambazo hazijawahi kushuhudiwa. Kwa hiyo lengo ni kuweza kujilinda dhidi ya vitisho vya bwana Vladimir Putin ambaye kwa sasa utakumbuka kwamba yupo madarakani na ameshinda majuzi tu.
Ndio.
Kwa hiyo baada na safari ya kuendelea kuliongoza
Ana muda mrefu sana kuendelea kuketi kwenye kile kiti.
kabisa kabisa. Kwa hiyo chokochoko zote, na utakumbuka yeye tayari kashatengeneza uswahiba na Korea Kaskazini kwa bwana Kim Jong Un.
Ndio.
Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo visilani wawili wamekutana, alafu viburi pia wengine wakiwa nao wapo katika Amerika kule. Sasa hapo ndipo ambapo utaelewa kati ya kiburi na kisilani kipi ambacho kinaenda kupata nguvu zaidi. Bwana, barani Afrika jana nimeona taarifa kuhusiana na ripoti ambayo imetolewa na iliundwa na jopo la wataalamu wa Umoja wa Mataifa.
Ndio.
Wao wamesema kwamba Uganda ni moja kati ya nchi ambazo zinahusika kuweza kutoa msaada kwa majeshi ya ama wanaunga mkono kundi la M23 wanaopigana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nao wamejumuishwa sasa Uganda. Na kwa mujibu wa naibu msemaji wa masuala ya ulinzi wa taifa la Uganda, Deo Akiiki, yeye amepuuzia tuhuma hizo na aliandika kwenye ukurasa wake wa X akasema kwamba ni kichekesho na tunaona kwamba hizi ni sababu ambazo hazina msingi wa aina yoyote ile wala haziingia akilini kwamba sisi tunafadhili M23. Unaona aliishia kunukuliwa hivyo na aliandika hivyo. Lakini kwenye ripoti hiyo ambayo ni ripoti ya Umoja wa Mataifa imeitaja pia Rwanda kuwa ina dhima kubwa kwenye mzozo wa Kongo na inawasaidia waasi wa M23 moja kwa moja.
Ndio. Ndio.
Ripoti imetoka ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo Rwanda imesha kuwemo, imetajwa. Yaani kutoka kwenye shutuma zile tuhuma za hapa na pale ikituhumiwa.
Sisi ndo alikuwa anakataa, kila akitajwa anakataa.
Kwa hiyo sasa kwa mujibu wa ripoti
Na kwa muda mrefu Kongo alisema kwamba kundi hili lina mfadhili na mfadhili ni jirani hapa.
ambaye ni jirani yetu,
Na wakati ule Kongo ameomba kuwa mwanachama wa EAC, ikaleta mijadala pia kwamba kuna minong'ono inayosemwa kwamba
ndio Mwanaafrika Mashariki mwenzetu anasaidia
ndio na huyu naye anaingia. Sasa tunasimamia wapi kama wana EAC?
sana
Kila mmoja alizungumza katika namna ambavyo aliona inafaa, lakini mwisho wa siku Kongo alikubaliwa kuwa mwana EAC na ni mwana EAC leo tunavyozungumza. Sasa kama Umoja wa Mataifa umethibitisha kwamba Rwanda ni mfadhili wa kundi la M23.
Ana dhima, ana kitu pale asilimia zote.
Yes, kwamba sasa unaona wakati mgumu unavyokuja kwa jumuiya hii ya East Africa.
Ndio
Yani wanafanyaje sasa kuhakikisha kwamba wanajumuiya wenzao kwanza wanakaa meza moja, wanazungumza pamoja na hatimaye kufikia makubaliano kwamba kama kweli hichi kinachozungumzwa ndivyo kilivyo, basi kisitishwe. Na kwa vyovyote ninavyofahamu, sijui kama Rwanda anaweza kukubali, ataendelea kusimamia msimamo wake ule ule kwamba mimi sishiriki.
kwamba yeye hahusiki. Kama ambavyo wenyewe Uganda wamekanusha mapema sana. Na Rwanda kama unavyofahamu amekuwa akikaa kimya. Tuhuma zinakuja lakini ni kama kaziba masikio hivi. Lakini Rwanda, Uganda jana tu ilivyotajwa ile ripoti na ilivyowafikia, naibu msemaji wa masuala ya ulinzi wa kitaifa Deo Akiiki akatoka Na akazungumza mbele ya vyombo vya habari, lakini pia akaandika kwenye ukurasa wake wa X kwamba hicho ni kichekesho. Na hizo taarifa zisizo na msingi wala haziingii akilini kwamba wao wanafadhili kundi la M23. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo yenyewe ripoti hii mwisho imemtaja Rwanda, yani ikimtaja kwamba ni moja kwa moja anahusika kwenye mzozo huo wa Kongo kwa kuweza kuwasaidia waasi wa M23. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo hali ilivyo, na kama utakumbuka kwenye ukipekua pekua na kuweza kusoma ukafahamu kuhusiana na M23 ni kama kundi ambalo lina Watutsi ambao walitokea Rwanda baada ya yale mauaji ya kimbali.
Ndio.
Inasemekana kwamba kuna baadhi walikimbilia kaskazini mashariki mwa Kongo pale, na ndio ambao walianzisha makundi ya waasi ambayo yalikuwa yakipigana. Sasa ukija kuangalia dhima ya Rwanda kuifadhili kundi hili ni nini hasa, hapo ndipo ambapo swali linakuja kuwa ni kubwa, yani ni fumbo ambalo bado halina majibu.
Nini kinatafutwa?
Kwa nini ambacho kinatafutwa? Yes, kwa sababu kama walivurumushwa na wakakimbilia huko, hawajawahi kurejea, wanatafuta nini? Na kwa nini kama wao ni Watutsi wasirudi sasa kwenye ardhi yao ambako walitokea, kama kweli wanataka labda haki ama wanataka kitu ambacho nakihitaji kwa ajili ya ardhi yao, waweze kuyazungumza, ama kama kuyapigania basi wapiganie pale, lakini wapo kwenye taifa jingine ambapo wanafanya huo mzozo uzidi kuendelea. Kwa hiyo ni taarifa, tusubiri sasa Rwanda wao watasema nini. Ni taarifa, ni ripoti ambayo ina kurasa si chini 400 na kitu hivi.
Ndio.
Kubwa kweli kweli. Ripoti imeeleza na kuweza kubainisha kuhusiana na namna ambavyo mataifa haya ya Afrika yenyewe yakifadhili ule mzozo ambao unaendelea pale DRC. Sasa kuna msemo uliwahi kutoka hapa, ilikuwa ni ripoti gani ulituletea kwenye Morning Package? Ilikuwa ni kuhusu utoroshaji wa madini.
Ndio.
Kuna mmoja wa masuala ya madini ambaye ni binafsi sasa, kwenye taasisi binafsi akasema wakati mwingine ripoti inaweza ikaja ikakupoteza.
Ndio.
Sasa sijui
Ikakutoa kwenye msimamo, kwenye malengo. Ukatoka nje ya mfumo.
watu na wachambuzi wanasema mabwanyenye, mataifa yaliyoendelea yanafadhili pale Kongo silaha na vitu vingine, yenyewe akichukua madini vita inaendelea.
Ndio.
Lakini ripoti inayotoka inaeleza kwamba ni sisi kwa sisi Afrika humu tunafadhiliana.
Na ripoti na nikaifanya.
Umoja wa Mataifa,
Kazi ngumu.
UN wamesimamia hiyo.